Alisema, anasema jeshi haliwezi kuwa jeshi la mamluki. Niambieni kama nyewe vijana wangu ni mamluki hapa. Maaskari hao ni mamluki? Wanageuzwa kuwa mamluki na makamanda wao ambao hawajui sheria, hawajui siasa, hawajui kusoma, hawajawahi kuangalia kitabu hiki na wala hawajui. Aje anikamate RPC wa Songea kama ni mwanaume, nimuonyeshe kwamba hajui. Jeshi haliwezi kuwa jeshi la mamluki, ni jeshi la kizalendo. Anasema sijui kama jeshi letu linaweza kutazamiwa kujenga ubepari, maanake jeshi letu ni la kijamii, nadhani mnajua wote, sio? Kwa hiyo haliwezi kukubali likavumilia tunajenga mfumo wa ubepari hapa. Lakini bado akaendelea, amefanya mambo makubwa sana Mwalimu. Anaendelea mbele, anasema jeshi letu ni lazima lisimame upande wa wananchi. Jeshi letu lisimame upande, jeshi linalokamata haliwezi kusimama upande wa wananchi. Nataka niwaambie hivi, tumesema leo wameagiza kwamba chama ambacho hakijasaini maadili halitaruhusiwa kuingia kwenye uchaguzi. Wanaota ndoto za alfajiri. Mwaka 2019 uchaguzi ulinyang'anywa, wakakimbia nao. Huyo anayekimbia na kura za wananchi, huyo ni tunaweza kumuita nini? Ni mwizi, sio? Sasa watu wezi wana maadili, watatuambiaje leo Chadema iende kusaini maadili? 2020 hawakukimbia masanduku ya kura, na nyie wenyewe hamkunyimwa kiongozi wenu mliomchagua. Mwaka 2024, mwaka jana Novemba, hamkunyimwa kwenye serikali za mitaa tena. Sasa tunataka kumwambia yule mwenyekiti wa tume mwenyewe, tunataka kumwambia wewe na tume yako mwenyewe hamnayo maadili. Usituambie tusaini maadili kwenye karatasi. Maadili yako kwenye mioyo, maadili hayawi kwenye makaratasi, na hatutasaini maadili kwenye karatasi. Tunayo maadili mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni watu wa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo tuna maadili. Wangapi wanakubali? La pili, namaliza sasa hivi, baba moja tu. Nataka niwaambie Lissu yuko ndani. Yeye mnaogopa, lakini msiogope. Mimi mwenyewe nilishapewa kesi ya uhaini nilipopelekwa Mbeya, waliogopa kuiandika kwenye karatasi yangu niliyosaini, waliandika ni uhaini. Sawa jamani, hatuna uoga. Lakini nataka kuambia hivi, leo hii hapa tulipo, labda nyie hamuingiagi kwenye mitandao, Mama Samia nataka nimpelekee ujumbe na afande, kama una mawasiliano mpigieni simu. Hawatakaa kwa raha tena. Kuna fomu zetu zitakuja, zile za no reform no election, tayari zimeanza kufanya kazi. Mambo yameingia tayari kwenye bunge la Marekani, mambo yameshaingia tayari kwenye bunge la Ujerumani, mambo yameingia tayari kwenye bunge la Ulaya. Na nataka niwahakikishie, na sasa maaskari, shauri yenu, kwa sababu na nyie ndio mtakaokosa mshahara. Ulaya ikifunga milango, Ulaya ikifunga milango, Samia hatakaa hata siku 10 Ikulu, kwa sababu hatakuwa na hela tena. Si mnajua anavyopenda kwenda kuombaomba, hatakuwa na namna tena. Sasa tumesema umechokoza Lissu. Lissu ni mtu wa kimataifa, dunia nzima itapiga kelele na haitakoma mpaka Lissu makamu mwenyekiti wa Chadema. Asanteni sana.